Coastal Union kumfunga hata chuma 3-4 na almanusura iwe sare ile mechi. Sasa wewe utawaweza hapa Tabora? Wana vitu vya hatari eh? Wana kiungo yule pale kutoka Singida Big Stars yule eh? Ya, Morris Chuku, wana watu, mimi nakwambia tutegemee ligi hii hapa imechangamka vibaya mno, na wasitegemee kwamba kesho wanakwenda kucheza mechi mchekea. Sio kweli, kwa sababu ndio kwanza wanaanza. Na nikwambie kitu kimoja ambacho kwangu mimi kimenishangaza. Wana desturi, najiuliza, sijui ni mwamuzi, sijui ni kocha mwenyewe au ni kuingiliwa katika maamuzi yake. Mchezaji ametoka, la mfano kama hivi mchezaji walimtambulisha juzi, unaweza ukaona kesho anaanza mechi, amecheza lini na wenzake? Nani anayejua kwamba huyu ukimwekea kwenye njia hapa kama zile za Aziz Ki anafunga nani? Unaweza ukaona kesho anaanza mechi. Tumeona mfano mzuri Kibu Dennis, walisema anatafutwa, mara pap kaonekana huyo hapo Kibu Dennis anaonekana leo, kesho yuko mazoezini, siku ya Simba Day anacheza. Umeona ni kiasi gani wanaingia kwenye majukumu ya kocha. Kwa hiyo wakae wasubiri kitakachoendelea, ila nimewashauri msiwe na haraka. Watu wa Simba, msiwe na haraka, kaeni mtulie, mwachieni kocha na benchi lake la ufundi afanye kazi yake. Sisi tulijitafuta kwa muda mrefu mpaka hapa tulipofikia, tunakula matunda, tunanenepa, tunaacha kazi zetu, tunakuja kuiangalia Yanga. Yanga inacheza tukiwa tumeshika juisi mkononi, tunakunywa, tuna amani, tuna afya. Wewe ambaye bado unajitafuta, kaa utulie. Simba ikifungwa hata goli 5 usinungunike, inuka kwenye kiti, futa vumbi, ondoka, ondoka.
Kubali matokeo.
Kubali matokeo. Ipo siku timu yako itakaa vizuri. Iombe dua, waombe dua viongozi wako. Ila wakiboronga msisite kuwasema kwa kuogopa, maana mmeanza kutishiwa.
Mwendelezo kile anachokifanya,
Ukisema vibaya kwa kuwakosoa ili wafanye kazi vizuri, mnafungiwa, na hicho ndio kinachofanya moyo waoga.
mwendelezo wa Dube.
Mwendelezo wa Dube mzuri sana, nimefurahi. Moja kati ya mastriker ambao wafungaji ambao tulikuwa tunawataka kwenye maisha yetu ni pamoja na Dube. Prince Dube, mwana wa mfalme, amezaliwa kufunga, na kama Kia Azizi Stefan alisema, msinitegemee msimu ujao kuwa mfungaji tena. Yupo Prince Dube. Mimi nani Kizinga nisikubali kwamba Prince Dube amezaliwa kwa ajili ya kufunga? Na wengi walikuwa wanamhitaji, Madunduka alimhitaji yule, wakasema wanapeleka ofa Azam, lakini hakuwa tayari kwa sababu yeye anaipenda Dar es Salaam Young Africans, anawapenda wananchi, anataka sisi tuendelee kuwa na afya njema. Yeye yupo kwa ajili ya kufunga. Nimefurahi sana kumuona Dube amefunga na atafunga sana.
Unaamini anaweza kuwa top scorer?
Na
Unaamini anaweza kuwa top scorer?
ya sio, naamini ndio top scorer huyo. Ndio top scorer. Baba, una Kia Azizi Stefan, una Pacome, una Clement Mzize. Hasa wewe utawaweza hapa Tabora? Wana vitu vya hatari eh? Wana kiungo yule pale kutoka Singida Big Stars yule eh?
Morris,
Ya, Morris Chuku, wana watu, mimi nakwambia tutegemee ligi hii hapa imechangamka vibaya mno, na wasitegemee kwamba kesho wanakwenda kucheza mechi mchekea. Sio kweli, kwa sababu ndio kwanza wanaanza. Na nikwambie kitu kimoja ambacho kwangu mimi kimenishangaza. Wana desturi, najiuliza, sijui ni mwamuzi, sijui ni kocha mwenyewe au ni kuingiliwa katika maamuzi yake. Mchezaji ametoka, la mfano kama hivi mchezaji walimtambulisha juzi, unaweza ukaona kesho anaanza mechi, amecheza lini na wenzake? Nani anayejua kwamba huyu ukimwekea kwenye njia hapa kama zile za Aziz Ki anafunga nani? Unaweza ukaona kesho anaanza mechi. Tumeona mfano mzuri Kibu Dennis, walisema anatafutwa, mara pap kaonekana huyo hapo Kibu Dennis anaonekana leo, kesho yuko mazoezini, siku ya Simba Day anacheza. Umeona ni kiasi gani wanaingia kwenye majukumu ya kocha. Kwa hiyo wakae wasubiri kitakachoendelea, ila nimewashauri msiwe na haraka. Watu wa Simba, msiwe na haraka, kaeni mtulie, mwachieni kocha na benchi lake la ufundi afanye kazi yake. Sisi tulijitafuta kwa muda mrefu mpaka hapa tulipofikia, tunakula matunda, tunanenepa, tunaacha kazi zetu, tunakuja kuiangalia Yanga. Yanga inacheza tukiwa tumeshika juisi mkononi, tunakunywa, tuna amani, tuna afya. Wewe ambaye bado unajitafuta, kaa utulie. Simba ikifungwa hata goli 5 usinungunike, inuka kwenye kiti, futa vumbi, ondoka, ondoka.
kubali matokeo.
Kubali matokeo. Ipo siku timu yako itakaa vizuri. Iombe dua, waombe dua viongozi wako. Ila wakiboronga msisite kuwasema kwa kuogopa, maana mmeanza kutishiwa.
Mwendelezo kile anachokifanya,
Ukisema vibaya kwa kuwakosoa ili wafanye kazi vizuri, mnafungiwa, na hicho ndio kinachofanya moyo waoga.
mwendelezo wa Dube.
Mwendelezo wa Dube mzuri sana, nimefurahi.
Moja kati ya mastriker ambao wafungaji ambao tulikuwa tunawataka kwenye maisha yetu ni pamoja na Dube. Prince Dube mwana wa mfalme amezaliwa kufunga, na kama Kia Azizi Stefan alisema msinitegemee msimu ujao kuwa mfungaji tena, yupo Prince Dube. Mimi nani Kizinga nisikubali kwamba Prince Dube amezaliwa kwa ajili ya kufunga? Na wengi walikuwa wanamhitaji, Madunduka alimhitaji yule, wakasema wanapeleka ofa Azam, lakini hakuwa tayari kwa sababu yeye anaipenda Dar es Salaam Young Africans, anawapenda wananchi, anataka sisi tuendelee kuwa na afya njema. Yeye yupo kwa ajili ya kufunga. Nimefurahi sana kumuona Dube amefunga na atafunga sana.
Unaamini anaweza kuwa top scorer?
Ha?
Unaamini anaweza kuwa top scorer?
Ya, sio naamini ndio top scorer yule. Ndio top scorer. Baba, una Kia Azizi Stefan, una Pacome, una Clement Mzize, wote wanafanya assist, una Chama Clatous, unashindaje kuwa top scorer? Eh? Unashindaje kuwa top scorer? Naamini Dube atafunga sana. Ndio top scorer wetu.